Sisi hiyo kitendo ambao kwamba unakuja Tana River na kuongea tofauti na governor, hiyo kitendo hatujaipenda, na sisi tumempenda governor wetu ambao kwamba ni Bwana Kadai, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pia atakuwa senate ya Tana River.
Mimi nasema Mungatana two term ndani ya Tana River. Yeye ndio tulimchagua kama seneta peke yake ndani ya pwani nzima, mkatuonesha heshima kubwa. Yule ambaye anamaliza ugavana aende apumzike. Sisi hatuogopi kusema wewe umekuwa gavana, umeharibu Tana River, huonekani, hakuna kazi umefanya, unaenda kufanya nini seneta?
Sisi tutasimama kwanza na seneta wetu Danson Buya Mungatana kwa sababu tumeona kazi yake. Kusema ukweli haimaanishi ni mwoga na asitishiwe. Hata sisi tunamuomba Danson Buya Mungatana, ile kazi unafanya endelea kusimama na sisi. Sisi pia tutasimama na wewe mpaka mwaka 2027, tutakupitisha tena kama seneta wetu wa Tana River. Huyo mwingine mwenye anatakuja kama seneta, mwambie ameshindwa majukumu, asije kujificha nyuma ya pazia, kwa sababu anajua atafuatiliwa kwa ubadhirifu wa fedha aliyofanya. Sisi hatuogopi yoyote, sisi tuko imara na tunafuata viongozi wetu venye wanatuelekeza.
Tunasema Omar Sarai anafanya kazi nzuri na rais ameona kazi anafanya, na maana akamchagua. Tunapinga kelele inayoendelea nje kwamba rais Omar Sarai sijui anafanya nini, hatutambui hiyo. Sisi kama Tana River ground, vijana wa Tana River, youth wa Tana River, tunasema Hassan Sarai anafanya kazi mzuri na tunapongeza rais kwa kumchagua.
Kuna watu wanazunguka wakisema kwamba hawana imani na SG na wanasema kwamba SG hafanyi kazi yake vile inatakikana. Huyu Secretary General hajakuwa SG leo, amewahi kuwa SG zamani, amehudumu katika idara mbalimbali ya serikali, na sisi tunasema kwamba tuko na imani na yeye na tuko na imani na utendakazi yake.